Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa na mzee wa utopolo. Hiyo yote ni kuelekea Kariakoo Derby, Yanga dhidi ya Simba siku ya Jumamosi ya Novemba 7 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tumeona ni vipi tumuite mzee wa utopolo tuongee naye, yeye kama shabiki wa Yanga wana matarajio gani na timu yao siku ya Novemba 7 ambao wanakutana na watani wao wa jadi. Mzee wa utopolo, mambo za siku nyingi,
Eh bwana, safi. Aise, salama kabisa, salama kabisa, tuko poa kabisa.
unaona una vibe hiyo siku yenyewe haijafika.
Yaani nakwambia hii wiki zima yote jinsi tulikuwa tunaisubiria hii siku na hatimaye imetimia. Sasa tunajua lengo letu sasa linaenda kuhitimishwa Jumamosi. Na ninashukuru Mungu ameweza kutuweka mpaka sasa hivi salama usalimina. Ndio maana nilikuta hapa nilipo muda wote nacheka na natabasamu. Maana naona kabisa pointi tatu hizo, namuona Simba kashalala miguu chali mpaka sasa hivi. Yaani nikimwangalia huko aliko Simba mkia ule kashaufyata. Sasa umeshatokea huko sasa hivi upo kifuani. Mimi nahisi hiyo Jumamosi ule mkia kasitakuwa kashaukunja mpaka umeshang'oka, utakuwa umebaki kama kile kimkia cha mbuzi.
Unadhani mna kikosi kizuri ambacho kinaweza kukutana na watani wenu wa jadi na mkapata pointi 3?
Mimi nimekwambia sio wachezaji. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa mizeli. Unazijua mizeli? Tumeseta sasa hivi zinaitwa mizeli director. Na ndio maana ukiangalia utofauti wao na sisi uko tofauti. Mpaka sasa hivi kapoteza mechi mbili, pointi 6. Ukihesabu na ile alotoa sare pointi 7. Mimi sijapoteza mpaka sasa hivi nina suluhu mbili. Na hizi suluhu mbili naweza nikasema hizi sio suluhu, hii ni mahususi kwa ajili ya tarehe 7, kwa sababu mtu akienda kuoa hakuna anaovaa pensi au kaptula, lazima avae suti aka sare. Kwa hiyo sare tumeshaitengeneza sasa kwa ajili ya kuvishwa mke wetu pendwa ambaye ni mtumwa Muhammad. Tunaenda kumuoa, tutamnyakua mnyaku mnyaku tarehe 7 pale, tukipiga vigeregelo na mafijo na mavuvuzela. Mke wetu tutaondoka naye kwa shangwe shabashasha. Alafu unavyoniona hapa sasa hivi nateremka zangu Karume pale, naingia duka la Muhindi, naenda kununua pete mbili za kumvisha. Sitaki nimvishe moja, mbili, ili hata siku ya siku akinikataa moja awe nayo, maana ataingoa ya kwanza, ya pili itabaki. Kwa hiyo itakuwa kama kiashiria kwamba nilifunga ndoa halali na mke wangu tarehe 7. Alafu maana yule mke yule anaonekana hana eleni, hajapendeza. Kama unavyojua mwanamke lazima avae eleni za masikioni. Ninaenda kununua na eleni, naenda kumvisha tarehe 7. Baada ya hapo nawaomba watu wa Yanga, yani wale mashabiki wa Yanga waje mapema uwanja wa Taifa, wakate tiketi mapema, twende uwanjani mapema. Wenyewe wanaijua shughuli ya pale milangoni. Kwa sisi kwa sababu ndo wenyeji wa shughuli ile, kwa waje mapema ili mke wetu anavyokuja tumuone amejipaka shedo ya aina gani. Kama ile shedo ambayo amejipodoa tutaona haiendani na shughuli yetu, tuweze kumuongezea kidogo, tuweze kumweka shedo ya kungalangala ile ma makeup tumpake pale uwanjani. Kwa waje kwa wingi, waje washuhudie. Ukiamka asubuhi wewe ukiona muda umeshafika ule wa kwenda Taifa, usijiwaze waze, ondoka Taifa. Pika chai kule Taifa zipo, kunywa chai, tumsubirie mke wetu tukiwa ndani. Na kama kuna yoyote ambaye atasema mimi hela chai sijui sina kule Taifa, anione mimi mzee wa utopolo nina hela ya chai ya kuwanywesha. Hata hao mashabiki wa Simba kama wana njaa, najua njaa ipo kule. Kama mnavyoona sasa hivi washafukuzana, wanapiga na makofi. Makofi kama mnavyoona makofi anatembea kweli kweli sasa hivi.
Kuna ahadi nzito ambayo umetoa kwa Watanzania na mashabiki wa Simba endapo mtafungwa. Imekuwaje mpaka umetoa ahadi hii? Mnajiamini nini hasa?
Nina 100%, yani katika 100% Simba, na kwa kumpendelea pendelea, kwa sababu yule naye ni binadamu, maana anajiita Simba naye ni binadamu. Lakini mimi nashangaa hata anajiita Simba kati yeye binadamu. Kitu gani kinachomfanya anajiita Simba na kati yeye ni binadamu? Kwa hiyo sasa nitampendelea pendelea katika ile 100%, nitamgea labda moja tu nitamgea kwa sababu naye ni binadamu. Kwa hiyo namgea 1% Ila asilimia hizi zote 99 zote zangu mimi kushinda mechi ya Jumamosi, kwa sababu hakunizuia pale Simba mimi simuone.
Ule ukuta ule wa makuti ule. Ule ukuta wa makuti kama unavyojua mlevi akilewa, akiegemea tu ukuta, ukuta wote nyumba zima unadondoka. Kwa ule ukuta ule jamani. Hivi mimi kweli mimi anizuie Onyango mimi. Nina Kisinda mimi mzee wa forcing. Ni hatari sana. Onyango nizuie mimi, Onyango mimi nizuie nisipate point mimi. Aje yule beki wao yule Pasco wao akabaki kiduku tu yule. Sasa kile kiduku mimi nimekwambia Jumamosi tunatembea na nyembe. Tunamalizia kile kiduku chake awe na kipala kama kafiwa yule. Maana tunamdondoshea. Sasa itakuwa sherehe baada ya sherehe, sasa utakuwa ni msiba, tunanyoa mtu sisi Jumamosi. Yaani na 100%. Kule mbele Simba mimi simuoni mimi, kule nyuma kule wakunizuia. Manula mimi adake. Nimemsikia jamaa mmoja anasema kwamba eti anataka kumweka Kakolanya mama shati lile. Unapojua shati vikikatika vifungo tumbo lote nje. Bora hata angevaa shati nani nguo kama hii haina hata ukipiga upepo haiendi kokote. Shati ina vifungo, vikikatika vifungo tumbo lote nje. Watu wanaanza kukuzomea chizi, kumbe una akili timamu. Kisa umevaa mwenyewe shati ambalo la vifungo vimeshakatika. Sasa kwa sababu tumbo liko nje watu wanakuanza kuzomea na kukuona chizi kwa sababu uko tumbo wazi. Jamani, Kakolanya anaweza kudaka vitu anavyopiga aka Michael Sarpong mama, namvunja filigisi na maini ya kidaka siku hiyo. Anamvunja maini na filigisi yule mimi nakwambia.
Unaweza ukawakumbusha mashabiki wa Simba na Watanzania ili kuweka kumbukumbu endapo mkifungwa. Nazungumzia ahadi yako ambayo umeweka, wakumbushe Watanzania.
Mimi nimesema hivi, ahadi ambayo hii ninaiweka rasmi, siibadilishi. Vyombo vyetu vya habari ambavyo vinanihoji wenyewe sasa hivi wanaijua mimi nimetoa ahadi gani, na jinsi kwamba mimi waga sijifichi. Unaona mdoli huu, wanitafute mimi siku hiyo Taifa pale. Hakuna mtu anayekamata kimdoli mdoli kama mimi, hakuna. Alafu hakuna mtu anayeweka ndevu kama zenye rangi ya kupendeza ya Yanga kama mimi, hakuna. Kwa mimi hakuna anayeweka kibendera kama hiki, hakuna. Kwa mimi natoa ahadi. Na hapa mimi. Yaani mimi naapa kama wanavyowapaga serikalini. Hata leo rais wangu Magufuli alikuwa anaapa huko Dodoma. Mimi naapa sasa. Mimi Mashaka Kapingo, Mhehe original, so photocopy. Napatikana pande za Majohe kule. Ila napatikana kwetu kabisa ni Iringa. Na hapa kwa mbele ya Mungu na pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya Jumamosi tarehe 7 Simba kinifunga. Narudia tena, Simba kinifunga tarehe 7, naanza kusaula nguo moja baada ya nyingine, naweka zote chini, natembea uchi uwanja wa Taifa. Unaona hizi nguo ziko ngapi hizi? Zote nasaula, mimi natembea uchi mbele za watu siku 3 mfululizo, kwamba Jumamosi pale pale Taifa natembea uchi mpaka Majohe, Jumapili natembea uchi, Jumatatu nao natembea uchi. Simba kinifunga na uwezo kuwapiga tunao, na sababu ya kupiga tunao. Sijaona beki ya kuweza kunizuia mimi. Nina ukuta, najiamini, nina ukuta wa zege kule nyuma, ukiwa umewekwa nondo milimita 100. Ulishawahi kuiona nondo milimita 100? Baba we, nina Mwamnyeto mimi kule nyuma. Kipande cha baba pandikize. Nina kipikipiki boxer mimi, kipo kinatoka upande wa kushoto kule, boxer hilo. Mimi nina beki huku naambiwa Mwamnyeto ni hatari sana. Huku pembeni unamjua ninja, kama unavyomjua ninja, kama unaangaliaga ngumi. Akichoka ngumi anakupiga mishale. Hapa kati nina Nyozi Mafabregas mwenye kutandaza soka, piga chenga mauzi mpaka yule wa kwao yule atadondoka chini yule. Wanamuita sijui nani jamani, wale wazee mimi nawaonea huruma hizo chenga ambazo zitakuwa zinapigwa na Nyozi Mafabregas. Akiambatana na mdogo wake mjukuu anaenda kushindana na babu. Anamuita si mwingine Fei Toto, mtoto mdogo mdogo na mwili mdogo mdogo wembamba leli, lakini chuma chake ni huwezi kukata kwa msumeno wa kukatia nondo. Kule pembeni kule mbele nina Tonombe na Kisinda mimi, alafu huku ninakuja na mtu mpiga mabichwa. Michael Sarpong vunja viuno vya watu, atavunja siku hiyo miguu ya Manula. Kwa hiyo mimi nina ukuta, mimi najiamini na ukuta wangu uliokuwepo. Mimi sijaweka ukuta wa makuti. Mimi na ukuta wa zege tumeweka pamoja na nondo za milita 100. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia hivi, kama uamini haya ninayoyazungumza, hebu Jumamosi jongea jongea pale uwanja wa Taifa uone dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu. Angalia kule Manula anavyohangaika.
Nyavu inavyotikisika kama samaki kanasa kwenye nyavu, mpira utakuwa unatikisika namna hii. Manula kila akigeuka anaona mpira unaelea. Alafu Michael Sarpong akamwambia, blaza, mimi huaga nikipiga vichwa tangia nilikotoka sijawahi kukosea hata mara moja. Kipindi hicho tayari anakuja Tonombe akiwa na hasira, anataka kupiga goli la tatu dakika ya 15 mpaka ya 20. Kipindi hicho Kisinda anajiandaa kuja kumtwisha ndoo nyingine. Mimi nikwambia wale watu wa Mohamed wale, nataka niwaambie kwamba wenye mpira wake karudi, kwa sababu alitunyanyasa na zile goli 4. Sasa tumetengeneza zile mizeli. Kwanza hawa watu tunataka tuwapige, kwamba tunawashikisha adabu. Natengeneza mizeli ya kwanza itakuwa inapiga yale mabomu ya lashalasha pamoja na skadi za kufa mtu. Hii mizeli ya kwanza itapiga kwamba ulikimbia tarehe 8, sasa nishakufukua. Ulikimbia tarehe 18, sasa nishakufukua na kupiga leo tarehe 8, tarehe 7. Mizeli ya pili itampiga kumshikisha adabu kwamba tutakurudisha zile golini ulizowanunua kina Kevin Yondani pamoja na kina Shishimbi pamoja na yule jamaa alogeuka sasa hivi amekuwa anapiga ngumi watu sasa hivi. Yule MORRISON akadanda mpira, sasa mpira wa kudanda danda akaenda kule umekufilia mbali, sasa hivi amegeuka Tyson au nani TWAHA KIDUKU. Sasa hivi tunataka tumwandalie pambano yule enda akashindane na TWAHA KIDUKU huko. Kuna mkanda wa WO unaandaliwa. Kwa hiyo MORRISON huko size yake huko ndo anaweza kushinda, lakini mpira yule kwishilia mbali. Na sisi tulimwambia unaenda kwa wauaji vipaji hao, unaenda kufa. Na kweli kafa. Siku hizi kila kidanda mpira anadondoka kama gunia la mihogo. Kwishilia mbali yule.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba pia.
Watu wa Simba, naanza na watu wa Simba. Watu wa Yanga kumbe sina pressure nao. Watu wa Simba nawaambia hivi, kama anataka kwenda taifa, kwanza nashukuru juzi serikali imetangaza rasmi, inasema vibegi marufuku uwanja wa Taifa. Maana Simba anatembeaga na mawe. Maana serikali jana yenyewe imetangaza kuna watu wanatembea na mawe, watu wanatembea na nyembe na bisibisi. Sasa wewe bisibisi, wewe umekuwa fundi pikipiki. Kwani mle Taifa kuna fundi, kuna gereji ya pikipiki mle? Njoo kama ili begi lenyewe mimi nimelivaa kwa sababu nilikuwa natoka zangu maeneo kuna vifaa. Njoo kama ninavyoendaga mimi na mdolidoli wangu tu ana kitu chochote, huyu hapa, huyu hapa. Kwa hiyo serikali imepiga marufuku. Ukienda na kibegi unakamatwa. Kwa watu wa Simba mkijaribu kwenda na vibegi, onyo wasiende na vibegi. Kwa hiyo sasa watu wa Simba mimi ninachowatahadharisha, wakitaka watembee nacho labda hela. Hiyo hela kwa sababu ya nini? Watembee na 200,000 ya akiba. Maana dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu Tonombe anaingia kambani. Mtu ataenda upande namna hii. Unajua viti vile. Mtu atakwenda mara ya kwanza. Anakwenda Kisinda mara ya pili, goli la pili. Mtu wa Simba anarudi tena nyuma namna hii. Anakwenda unaambiwa, anapiga bichwa, unaambia yule nani yule Michael Sarpong. Mtu wa Simba yule mshabiki wa Simba chali kuja kumgusa, maini, filigisi, utumbo vyote vifanyi kazi. Kwa hiyo sasa pale watamuokota, watampepea mtu amki moja kwa moja kwenye ambulance. Boom, Muhimbili, Muhimbili kule kwenye kitanda, madaktari wanne wanne, anakuja kuzinduka, ana pingu mkononi kwenye kitanda. Anataka kuondoka, akamwambia blaza, una pingu hiyo hapo, unadaiwa 200,000 ya matibabu. Huo tatizo nini? Akamwambia bwana, umekula sita uwanja wa Taifa huko. Wewe umezimia kipindi cha kwanza, umekula goli 3. Kwa hiyo umezimia, kwa hiyo tumekuokota bwana wewe, tushakutibia. Unaona dilipu 8 hizo zinakutazama, maana itapigwa milija pale kwa watu wa Simba kwenye kile kitanda. Kama kina mama kuchota maji bombani. Kwa sababu unaona madilipo hayo yanakumiminikia, umeishiwa maji wewe, ulizimia huko. Kwa hiyo umekula goli 6. Kwa hiyo tunataka 200,000 yetu. Sasa kichanganya amekula goli 6, kichanganya anadaiwa 200,000, anapoteza fahamu, anakufa. Tutamfukia. Wazazi ambao wanawajua watoto zao wanapenda Simba, wawachangie hela zao. Na kama kununua sanda na majeneza wawaandalie huko majumbani. Kwa sababu watazimia, wataenda kufia Muhimbili kwa sababu ya pressure. Maana umepigwa goli 6, unadaiwa 200,000, ukichanganya vyote hapo mfukoni huna chako, huna kitu chochote, matokeo kuna kufa. Tunaenda kukuzika. Na mimi nitaenda kuwazika. Nitachukua mchanga wangu nitaenda kukufukia kwamba uende salama usalimina, ila umeyataka mwenyewe marehemu, umependa kitu kibovu. Mimi nilikupenda ila kwa sababu wewe mwenyewe umetaka kufa. Sasa nenda huko mbinguni ukakutana shetani aendelee kukupokea kwa makwenzi, una akili, unapenda vitu vibovu. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wa Simba waje na hela special. Maana sasa jana nimepita pale, nilikuwa nalukaluka jana na magoli yao yale ya kutenga. Eti wanasema kwamba Eti wameandaa eti nani, wameficha silaha, panga. Wewe hivi panga hivi wewe kabisa unaenda na mtu ameshika AK 47 unaenda na panga, mimi nakudunyua na maana hati ya kizungu. Yaani unatokeza udevu tu, mimi nakudunyua huko huko ulipo. Unakuja na panga mpaka unisogelee mimi. Yaani wewe mpaka unisogelee mimi tayari nishakuwasha. Sasa lile panga lolificha, labda enda kakate miwa. Labda wakakate miwa, watengeneze sukari, wampelekee Mohamed akaendelee kutengeneza juisi. Maana juisi na sukari ndo vinaendana. Kwa hiyo akaendelee kukata miwa, watengeneze masukari, wamgee Mohamed aendelee kutengeneza juisi. Lakini
Mashabiki wenzako wa Yanga tumalize.
mashabiki wangu wenzangu wa Yanga wasisikilize kelele za Simba. Unajua zile kelele za Simba, yani sasa unajua watoto akufikia. Unajua mtoto akufikia waga anapiga sana kelele wakati baba mwenye nyumba hayupo pamoja na mtoto muhusika wa nyumba hayupo. Ndio mtoto akambo waga anapiga kelele. Ila sasa anapokuja mwenye nyumba au mtoto mwenye nyumba, mtoto wa kambo waga anakaa pembeni kimya. Kwa watu wa Yanga wasitishike na maneno ya Simba. Wale shughuli isha tushamaliza game, wachukue tiketi mapema, zishaanza kuuzwa, waje kwa wingi uwanja wa Taifa. Ushindi upo kweupe. Wanatokaje? Hivi ni nani anayeweza kushindana na Kisinda? Hakuna. Nani anayeweza kumzuia Kalinyo? Hakuna. Eti weka weka, eti Kalinyonzi, eti weka weka. Weka weka, eti weka weka, Tonombe, weka weka, eti weka weka, weka weka, eti weka Michael Sarpong, eti wang anakwenda kule, anakwenda Michael Sarpong, anampa Kalinyonzi, Kalinyonzi anampa Michael Sarpong, Michael Sarpong anamtafuta Kisinda, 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 wanatandaza soka Yanga. Haya, twende kwenye lango la Simba kule, hatari kule, hatari Michael Sarpong.
Mimi nikushukuru.
Salamu hizo baba we, walete.
Mtazamaji wa Global TV Online, ilikuwa exclusive interview na mzee wa utopolo. Hiyo yote ni kuelekea Kariakoo Derby ambayo itafanyika Novemba 7 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Simba. Yanga ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huu hapo. Je, nani kuibuka na alama tatu muhimu? Kumbuka Global TV Online itakuwepo pale kukuletea kila kitu ambacho kinajiri. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.